Mahakama za kisasa tumepata fursa, maslahi yatakuwa mazuri. Ni matarajio yetu Mheshimiwa kwamba na mambo yatabadilika na kesi zitakwenda kwa kasi zaidi kuliko ilivyokuwa kunyuma. Kazungumza DPP, kazungumza mwanasheria mkuu na majaji wenyewe wapo hapa. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba haki zinatolewa kwa haraka pale ambapo inapostahili. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nimshukuru Jaji Mkuu wa Tanzania kwa mashirikiano yake anayotoa.
Asante sana Mheshimiwa, hizo zilizozinduliwa sasa hivi ndio hiyo mpango mkakati wa mahakama kwa miaka 5 pamoja na Code of Conduct and Ethics.
Napenda kutoa pongezi kwa ubunifu wa kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho haya ya Siku ya Sheria isemayo mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi na uweledi hurahisisha upatikanaji wa haki, huvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kauli mbiu hii inaonyesha ni jinsi gani mnavyohusisha jukumu lenu la usimamizi wa utoaji haki na ukuaji wa uchumi wa taifa. Inaonyesha pia ni jinsi gani mahakama na taasisi nyingine za sheria zinavyotilia maanani uchumi wa nchi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Tunapaswa kufahamu kuwa hivi sasa nchini mwetu kumekuwa na ongezeko la wawekezaji ambao wamewekeza katika sekta mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa mahoteli, viwanda na miradi mingine ya kiuchumi. Aidha, serikali inatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati. Utekelezaji wa miradi hiyo lazima uende sambamba na kuwepo kwa mifumo mizuri ya upatikanaji wa haki kwa haraka, kwa uwazi na kwa ubora wa hali ya juu.